Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula amempongeza Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo kwa ubunifu wa kuanzisha kliniki ya ardhi yenye lengo la kutoa elimu na kutatua migogoro ya ardhi kata kwa kata, ambapo amewataka wananchi wote watumie fursa hiyo ili kupata utatuzi wa migogoro na huduma nyingine ikiwemo huduma za kupata hati. Waziri Mabula amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kliniki hiyo Kigamboni, ambapo amesema hakuna wilaya ambayo imefanya rasmi suala la kliniki ya ardhi na kufanya uzinduzi kama DC wa Kigamboni alivyofanya, na hivyo amezitaka wilaya nyingine kujifunza kutoka Kigamboni. Kwa upande wake, DC Bulembo amesema kliniki hiyo itasaidia kutatua migogoro mbalimbali ikiwemo ile iliyowasilishwa na wananchi wakati wa ziara yake ya mtaa kwa mtaa aliyohitimisha hivi karibuni. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mheshimiwa Waziri, taarifa ya utekelezaji wa malengo ya mwaka katika manispaa yetu ya Kigamboni. Tuna malengo mengi, ila nitatumia fursa hii kuelezea machache yenye umuhimu. Kwanza kabisa, kuandaa hati za umiliki wa ardhi CROS 6,000 na nyaraka zingine za kisheria. Na hapa jumla ya hati miliki 5835 ziliandaliwa na kuwasilishwa na kamishna msaidizi wa ardhi ya kanda ya Dar es Salaam, sawa na asilimia 97.2 ya lengo la mwaka huu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, tulijipangia kukusanya bilioni 9 zitokanazo na kodi ya pango la ardhi na maduhuli mengine ya ardhi. Lakini utekelezaji wake tumefanikisha kukamilisha ama kukusanya zaidi ya bilioni 7.4, na hii ni sawa na asilimia 83.2 ya lengo la mwaka. Mheshimiwa Waziri, pia tuliweza kukagua na kuidhinisha vibali vya uhamishaji wa miliki 500 ifikapo Juni 2023. Maombi 498 ya uhamishaji wa miliki zimeidhinishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za ardhi sawa na asilimia 99.6 ya lengo la mwaka huu. Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile tuliendelea kutatua migogoro ya ardhi mikubwa na midogo ambayo ilifikia 100 katika mitaa yetu 67 na kata 9 za manispaa yetu ya Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, hapa migogoro mikubwa ambayo tunayo katika manispaa yetu ni 11, ipo kwenye hatua mbalimbali za utatuzi na migogoro midogo midogo inaendelea kutatuliwa. Tumetenga siku ya Alhamisi katika kila wiki ambapo wananchi wa manispaa ya Kigamboni wanapata fursa ya kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya akishirikiana na wataalamu wetu wa idara ya ardhi kuhakikisha tunaweza kutatua migogoro hiyo. Aidha, wilaya imepokea jumla ya migogoro 57. Migogoro hii, Mheshimiwa Waziri, iliibuliwa katika ziara yetu ya mtaa kwa mtaa ambayo niliongoza mimi nikishirikiana na waheshimiwa madiwani, watendaji wetu wa mitaa, lakini na wataalamu wetu wa manispaa ya Kigamboni, ambayo inaendelea kufanyiwa kazi katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini vile vile tulipokea jumla ya malalamiko 70 ambayo tayari yameundiwa tume maalum ambayo katibu tawala wetu wa wilaya Dasi akiendelea kuishughulikia na hatimaye kuwa katika register book ya migogoro yetu. Mheshimiwa Waziri, tunatambua katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Mimi pamoja na jopo ambalo nimelisema awali tulifanya ziara za mtaa kwa mtaa ambapo tuna mitaa 67, tulifika mitaa yote Mheshimiwa Waziri. Na ziara yetu hii ilianza tarehe 2 mwezi wa 6 ikamalizika tarehe 20 mwezi wa 7. Kupitia ziara hiyo tulifanikiwa kutembelea tarafa 3, mitaa 67 na kata 9 za manispaa ya Kigamboni. Pamoja na mambo mengine, wananchi walipata fursa ya kutoa kero zao na changamoto zilizowakabili katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, ardhi, mawasiliano, maji, sheria, barabara, umeme, mifugo, uvuvi pamoja na kilimo. Moja kati ya kero kubwa kati ya hayo maeneo yote ambayo tulikutana nayo ama wananchi waweza kuitoa katika mikutano yetu ni swala zima la migogoro ya ardhi. Kutokana na changamoto hii, sasa mimi pamoja na wataalamu wenzangu tukishirikiana na ofisi ya mkurugenzi, katibu tawala na wataalamu wengine, tukaona ni vyema tuandae hili jambo ambalo tunalifanya leo. Tukaipa jina la kliniki ya utatuzi wa migogoro ya ardhi katika manispaa yetu ya Kigamboni ili kuweza kupata ufumbuzi wa kudumu wa malalamiko yaliyopo. Na kupitia ziara hiyo nitaongozana na wataalamu kama ilivyoada kuhakikisha tunawapa ufumbuzi wa migogoro ambayo wanakumbana nayo. Na Mheshimiwa Waziri, kwa kuliona hilo tumekubaliana leo unatuzindulia hapa, lakini tutafika katika kata zote na tutakuwa tunakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunafikia utatuzi wa migogoro ambayo inatukumba katika wilaya yetu.
Kwetu sisi kama wizara tunaona ni heshima kubwa na ubunifu mkubwa ambao mkuu wenu wa wilaya ameufanya. Zoezi hili la kliniki ya ardhi imekuwa likifanyika, lakini hakuna wilaya ambayo imelifanya rasmi na kufanya uzinduzi kama ambavyo mkuu wenu wa wilaya amefikiria. Hongera sana. Huo ni ubunifu mkubwa kiasi kwamba unaonyesha nia na dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba Kigamboni inakuwa salama, Kigamboni inaondokana na changamoto za ardhi. Ndugu zangu wana Kigamboni, mpango mkakati huu wa kliniki ni endelevu na unafanyika na utafanyika katika nchi nzima, na hapa kwa mkoa wa Dar es Salaam utafanyika kote, lakini Kigamboni mmekuwa na uzinduzi wa namna yake. Hivyo basi, wananchi wote wanapaswa kutumia fursa hiyo ya kliniki ya ardhi ili kupata huduma za ardhi kwa ukaribu zaidi kama nilivyosema, na pale wanapotembelewa katika kata zao, basi ni vizuri wakajitokeza kwa wingi. Hata kama hakuna changamoto, ukisikia leo kliniki iko kwenye kata yako, nenda, kwa sababu utavuna mambo mengine, ikiwa ni pamoja na elimu watakayoitoa pale. Tuliapa makampuni baadhi kupanga na kupima maeneo kadhaa. Wapo waliofanya kazi yao vizuri, wapo ambao bado wanadaiwa. Kupitia hafla hii ya uzinduzi wa kliniki ya ardhi Kigamboni, naelekeza bodi zote za wataalamu kushughulika na hao ambao wameshindwa kutimiza majukumu yao, na ikiwezekana wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu za bodi ambazo zimewekwa, ili tuondokane na hawa ambao wanakuwa ni sehemu ya kuleta migogoro kwenye sekta ya ardhi, lakini ni sehemu ya kumgombanisha Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wake. Wanaigombanisha wizara na wananchi kwa sababu tu kazi hawajamaliza, pesa wamechukua na kazi haijakamilika. Kwa kupitia kliniki hii, naelekeza bodi zote ziweze kuwafuatilia kwa karibu wadau wao, kwa maana ya wanachama wao, wale ambao wamepewa kazi na halmashauri mbalimbali nchini na bado wameshindwa kutekeleza.